Sana Diamond na timu nzima Wasafi, kwanza kwa kupata makampuni mengi sana, ni inaonyesha kwamba Wasafi imeaminiwa na hawa washikaji mpaka kuwepo kufanya kazi na nyinyi. Swali langu na maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na wakati unatoa speech yako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara, na kama nitakumbuka vizuri show ile ukufanya ulikuwa wewe na Alikiba, kama kumbukumbu zitakuwa vizuri, ilikuwa na Alikiba na mwandaji alikuwa Scott TZA, na mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye hili tamasha. Hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli, ya kwanza wakati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Ilikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Najua ndo mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndo maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu la kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara kwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara na wote mnaona mazuri na makubwa anayoyafanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Na sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye kwao Kibiti. Tunapoenda Mtwara tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tunaweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini. Tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tulizungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival, watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Ndio maana hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Abdul Kiba. Tuna pengine kabla festival kwanza, inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdul Kiba ameshikisha.
Wow.
Abdul Kiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdul Kiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, yani tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio wa Nigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo na ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana?
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Nini? Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyofanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Sawa.
Na tamasha limekaa kinchi, na at the end of the day sisi ni Watanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta yuko bwana Ahmed Ally yupo na Manara, zungumza wanasema nini? Yaani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vikawa personal. Tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo. Ndio maana ya muziki. Kuna wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, itakuwa ushamba tunafanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chansi angefanya balaa kuliko kwenye show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapana, kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kwa kuna Simba, kwa kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe nadhani Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, security wangu wenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo usiseme. Elewa. Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furahi, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga, mwingine asa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu na sisi hatuzuii hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku It's for fun. Yaani tusichukue vitu serious. Kwa makini. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alizuiwa, hakuna mtu ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri alikuwa kwenye mazungumzo na Mbosso alikuwa anatakiwa kuperform. Hata nilipoona ngamia nikasema pengine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye ngamia ile. Unajua vile. Na ndio maana umeona hata mimi ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Kiusia ukweli kabisa. Lakini mimi kwa sasa hivi niko Yanga, sio muongo. Hii ni kweli kabisa.
Na jina lako la Simba.
Hata Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba anamaanisha mnyama.
Na umesikia huo wimbo wa mnyama wa Ali Kiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama wangu.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Nimeupenda kiukweli. Tumpongeze kwenye hilo.
Hujaona ina chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo, sisi watani wa jadi. Kwa hiyo vitu hivyo ni vya kawaida. Navyosikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hiyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana. Na ungefika kwenye trend namba 1 ningesema kwa sababu nimetajwa. Yaani nilikuwa nishajipanga. Niliona umefika namba 2 nikasema utaenda namba 1. Ukienda namba 1 nilikuwa nishajipanga namna kutoka. Cha kwanza ningesema ule wimbo ni wa Simba. Kwa hiyo kuna watu wengine Wasafi wameupushi kwenda. Yaani nilikuwa nishajipanga kujitetea. Asingechomoka.
Diamond, mimi napenda pia kukupongeza pamoja na uongozi mzima wa WCB, lakini pia ningetaka kufahamu katika tamasha lenu kwenye kuhusu kubalance gender mmeifanyaje hii kwa upande wa wasanii?
Kwenye kubalance gender tumeshirikisha wasanii tofauti tofauti wa kike na wa kiume. Lakini mimi nitaomba sana record labels na watu wengine, tunaomba sana tuongeze nguvu kwenye kuwashika dada zetu kwenye muziki. Kiukweli managers, wadau wa kwenye muziki, tujitahidi sana kuongezea nguvu dada zetu pia kwenye muziki. Tumewaacha sana. Ukiangalia kama sasa hivi wanaume wako wengi kwenye muziki, wanawake wanakuwa wachache. Nafikiri kwenye tamasha inaweza kaonekana mtu kama unachukua wanaume wengi wanawake wachache, kumbe wawekezaji hawawekezi sana kwa dada zetu. Naomba wawekeze kwa dada zetu ili dada zetu nao muziki wao uende vizuri sana. Mimi nafikiri baada ya hapo niseme tu kitu kimoja, tulitakiwa kutoa video ya Enjoy saa 3, lakini tukasema Enjoy video itoke baada ya shughuli hii. Kwa hiyo hapa tukiona nimenyanyuka tu video Enjoy inatoka kwa watu majumbani. Ishatoka kumbe?
Video ishatoka tayari.
Ishatoka. Wanasemaje wananchi huko?